Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255. Make sure umesubscribe, like, comment ya kushare pasi na kusahau ku turn on notification ili kupata update zote na kile tutakachokuwa tukiupload ya kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Kama unapopata kuona nini mazingira, nipo site fulani hivi, okay, yes. Ni Cutting Edge au sio? Inapatikana mkoani Kigoma, tunasema ni K Town. Yes. Sema kwenye saluni bwana, kuna mambo kibao ya kitofauti, tunasema ya kipekee ambayo huwezi ukayapata kwenye saluni zingine. Nimeingia kwenye chumba cha massage, au sio? Wanangu ashanipata hapo. Sema mhusika mwenyewe bwana wa chumba hichi ndo huyo hapa, kama unapata kumuona nini. Leo nabonga naye mastori tupate kujua kipi ambacho hatukukijua before. Dada mambo.
Poa, mambo.
Wow, uko fresh.
Niko fresh.
Mishe vipi?
Safi.
Sana.
Mm.
Yes, labda kwa majina nini wakuitaga nani vipi?
Naitwa Mariam.
Mariam.
Ndio.
Na mtoto wa Kiislamu si?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Labda kazi hapa ulianza lini?
Kazi hapa nimeanza hapa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Kabla ya kusainiwa au tuseme kuwa chini ya usimamizi wa Cutting Edge, sawa? Hapo before uliwahi kufanya kazi kwenye saluni yoyote?
Ndio, Mwanza.
Mwanza.
Mm.
Ila kwa hapa Kigoma nini, hii ndo ya kwanza?
Kwa hapa Kigoma, ya, hii ndo wa kwanza.
Hii ndo ya kwanza.
Mm.
Kuanzia mwezi wa pili mpaka muda huu hapa, labda changamoto tatu ambazo ulikutana nazo ukasema hizi hapa till I die sitakuja nisahau.
Hapana.
Hamna changamoto ulikutana nayo.
Hamna. Mm.
Yes, ni aina gani ya watu ambao huwezi kuwafanyia massage?
Watu wote wanafanyiwa massage.
Watu wanafanyia.
Wazungu, Africans, wote wanafanyiwa.
Yes. Watu wanafanyia. Hivi ushawahi kukutana boy labda ile unamfanyia massage akwambia bane, mimi sio poa bana, fanya tu nielewe nini tu, tuangalie jinsi ya kulifix.
Hapana, hiyo haihusiki.
Haihusiki. Lakini ushawahi kukutana na mwanaume wa aina hiyo?
Hapana.
Hapana.
Massage ni tiba.
Okay.
Massage ni tiba. Kwa mfano mteja anaweza akaja, mimi nahitaji massage, naumwa, nahitaji kunyoshwa mgongo, nahitaji mishipa inauma, kwa hiyo massage ni tiba.
Massage ni tiba.
Tiba. So kama unavyochukulia,
Siwajua sisi binadamu sawa, alafu feelings ni kitu ambacho yani hakina muda mwafaka, popote pale zinakujia. Na ndio maana niliuliza labda kuna boy yeyote yule, Mariam 1 2 3 mimi naomba unielewe.
Hapana, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Na ndio vile imetokea. Labda ni kipi ambacho unaweza kumjibu?
Haihusiani hivi, yani hayo mambo hayahusiani na kazi. Unajua ukiwa kikazi zaidi, sidhani kama mtu anaweza akakwambia hilo swala kwamba hivi hivi fanya hivi, hapana.
Labda ishawahi kutokea ile nini unamfanyia boy au tuseme baba massage akasema, bane mbona huduma unanipa vizuri sana. Mimi nimekuelewa sawa. Mariam mimi nimekuelewa afu nakupenda, nataka uwe mke wangu, unanifanyia vitu kama hivi nyumbani. Haijawahi kutokea kitu kama hicho?
Inatokea, but kila mtu na msimamo wake.
Yes.
Inategemea we ulivyo, mipangilio yako ulivyoweka na kazi yako. Yeah, that is it.
Labda ni kipi ambacho hatukijui kati ya Miriam na boss wa ofisi upande wa malipo nini?
Malipo ni siri yangu.
Siri yako.
Malipo ni siri yangu.
Sasa kwa nini tusijue ili wale bimdada wengine wapo mtaani sawa, ambao wanatamani kujiunga na tuseme ni Cutting Edge sawa, Unisex Barber Shop au sio? Yes, kwa bimdada wote ambao wapo mtaani wanatamani, mimi natakaga kujiunga bana, nataka kujiunga. Huenda alikuwa na kazi yake nzuri tu ambayo inamuingizia kipato kizuri, akatamani kuingia hapa akijua hapa ndo kuna mshahara mnono. Kwa kututajia bei au kiasi unachokipata inamsaidia sana. Kumbe ni kiasi fulani, mimi ile kazi siwezi nikafanya.
Hapana, yani kwa mfano kwa watu ambao wako huko nje wanahitaji kuja Cutting Edge, anaweza akaja akaongea na boss mwenyewe, akaongea person yake, yani yeye anahitaji hiki hiki na hiki, wanaelewana yeye na boss.
Yes. Okay.
Kwa hiyo that's mean, ndo maana nimesema hiyo ni siri yangu.
Yes, hivi sheria tatu za massage ambazo hatuzielewi.
Sheria tatu, kuwa unatakiwa uwe unajua massage first of all. Second, unatakiwa uwe mkarimu. Third, unatakiwa customer service.
Yes. Au sio? Yes, labda ni kitu ambacho una enjoy sana pale ukiwa kazini kwako.
Kuwa na wateja.
Kwa wateja.
Nisipige dolo sana.
Pale unapotoka nyumbani kuja ofisini, sawa, kazini, vitu vitatu ambavyo huwezi ukavikosa kwenye pochi.
Lipstick na makeup.
Okay. Bado kimoja.
Bado kimoja na wanja.
Na wanja. Kuja kwa bodaboda, bajaji, mguu, gari.
Boda boda.
Bodaboda. Ni bodaboda wako official ambayo ushamtolea oda nini bana, mimi kila siku asubuhi anakuja kunichukua. Ushamtolea oda.
Yeah.
Tujue kidogo kuhusiana na bodaboda, maana tunajua bodaboda kidogo ni wakorofi.
Boda hapana.
Wewe kwako ni mkorofi? Sio mkorofi.
Korofi.
Kweli?
Ndio.
Aje uambie bana Miriam 1 2 3, maana ninavyokucheki nini kama unaita kistaili fulani hivi boda kweli hajawahi kukwambia Miriam mimi siwezi.
Hamna. Ah, ah, ah.
Nimechoka. Haijawahi kutokea kitu.
Haijawahi kutokea, tunaheshimiana.
Okay.
Yeah.
Kweli? Ni mtu wako wa karibu sana.
Yeah.
Kwenye mahusiano.
Eh?
Kwenye mahusiano.
Ndio.
Shemeji yetu anaitwa?
Ah, hayo. Hapana bwana.
Hapana. Wana wengi wanaelewa kuwa bana ukiwa kwenye mahusiano alafu mtu wako anashinda kukutaja, ujue mpo wengi sana. Ndio maana nahofia ile akikutaja nini waenda wale wengine atakuacha. Hii na ukweli.
Hiyo inategemea kwa sababu naweza nikamtaja akawa na yeye hataki kutajwa. Ndio maana.
Leo Mandonga nazipiga pale Kidiama, utakwepa?
Siko interested na hayo mambo.
Okay. Hakuchukui muda. Ni kipi kinakuchukua muda?
Movies.
Okay. Yes, labda ni kinywaji gani unakitumia ili kuondoa msongo wa mawazo ulio nao?
Juice.
Sio pombe.
Ah, ah.
Bangi. Shisha.
Hapana.
Kileo chochote kile utumie.
Ah, ah.
Kweli?
Yeah, it's to me.
Yes, labda jambo lolote la kuambia wateja wako, okay, na watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Nawakaribisha sana Cutting Edge.
Okay.
Tuna huduma nzuri sana, tuna waxing, massage, pedicure, manicure. Karibuni sana.
Asante sana.
Sana na tunawapenda sana.